Wa mwanamke na majukumu, nahisi kwamba urembo mwanzo ni kigezo ambacho pia kiliwekwa ili kwa mfano mtu anataka mwanamke, urembo ni kimoja ya kigezo ambacho kinaangaliwa sana. Hasa hasa mimi binafsi nahisi kwamba mwanamke akikuwa mrembo basi ni vutio tosha, ama inamueleza kwamba yeye ni mtu wa vipi. Naamini kwamba mwanamke akiwa mrembo kwanza, haiwezi kwamba ni urembo peke yake, basi mpangilio wa vitu vyake pia ndani nje inafaa iendane na urembo wake. Kwa hiyo urembo nahisi kwamba kwa mwanamke ni kigezo kikubwa sana. Kwa hiyo mwanamume kwa mfano ametoka mahangaiko kwake, akija akifika pale ndani kwake, akiona mke wake amejipamba kwanza, ule urembo peke yake, zile stress za kule kazini zote zinatoka.
Wapi makofi ya Hoka?
Asema urembo
Kwa hiyo nahisi kwamba sisi tunavutiwa sana na urembo, mbali na mambo ya nyumbani. Tusitaangalia vyombo ni vichafu wala nini. Nitakuangalia mwanzo mwanamke wangu amependeza, basi shida zote mimi pale nitaweza kuzisahau na ni concentrate na wewe kwanza.
ha eba
Sasa huyu ni mwanamume tofauti Rashid.
huyo
Sijui unasemaje Rashid, anasema hata vyombo vikawa vichafu.
ataletewa chapati surwa huyo.
Eh? Bi Msafwari anasema wewe ni wale wa kuletewa chapati surwa na uko sawa.
Chapati surwa
Bora tunaishi.
Ah, kabisa.
Mimi naona kwamba ni mipangilio tu ambayo yako ndani ya nyumba. Kwa hiyo nahisi urembo umebeba 98% ya mwanamke.
ya maisha.
Mwanamke anafaa kuwa mrembo, mbali na kwamba mambo yote yale kwamba haoshi vyombo, hafui,
Wacha we.
Hata nyumba ikawa chafu vipi?
hata ikawa chafu, lakini mimi nikiingia pale ndani nikimwona mwanzo huyu ni mrembo, mimi nitakosa tena wewe.
Ule uchafu uone kabisa.
Achana nao kwanza, tutafagia baadaye.
Eh, unasema generation hii ndo mbaya. Unaweza kumwambia nini? Labda ni Hoka ameweza kupotea. Upsi, pole, kisirani kwa kimeanguka.
Pole.
Haya.
Hoka hajapotea, amesupport point yangu.
Ehe.
Generation ya kisasa ndio hivyo, kama mbaya mbaya, kama mzuri mzuri.
Kama mbaya. Eh. Kabisa. Sijui Rashid ameinama, anasikitika sana.
Na anatingisha kichwa.
Rashid ni generation ya kisasa.
Lakini labda pengine tu, wangefafanua kuelewa urembo ni nini, kwa sababu wao wanaamini urembo ni wa sura peke yake, lakini mimi naamini kwamba urembo si sura peke yake.
Haya, Hoka anasema
Bi Msafwari.
Mi naamini kwamba mi sijaamini ya ule urembo wa kujibandikiza kwa juu, kwa sababu mi naelewa kwamba mwanamume anataka kuoa mwanamke aelewe kwamba kando na urembo, tabia, kwa sababu tabia ni muhimu sana katika mwanamke unapomoa. Je, akiwa mrembo leo na tena nataka niwakumbushe wanaume mnaonisikiza, saa hizi mipango ya kando ndio tele. Kwa hivyo usipendezeo na urembo ukawa wapendezwa na urembo, waweza kuwa ni urembo urembo. Kwa hivyo ukuwe very careful, manake saa hizi wanasema kwamba hata wale walioolewa wako katika ndoa sawa ndio wenye mpango ya kando zaidi. Kwa hivyo angalia, mke wako ni mrembo, mko pamoja, ama ni urembo ule ambao hamko pamoja.
Okay, mimi nahisi kwamba nikija nikieleza maana ya urembo, namaanisha mtu hawezi kuwa mrembo katika sura na mipango yake ikawa vibaya. Kwa hiyo na imani mtu akiwa smart, but ako smart kote. Haimaanishi ati smart kwa upande wa sura yake. Namaanisha kama mtu ana mpangilio mzuri, basi kwake nyumbani atakuwa ni safi, jiko lake atamaanisha ni safi. Hawezi kuwa mrembo akitoka kule nje anamuona ni mrembo, lakini nyumbani ashindwe kutekeleza ule urembo pia kule ndani.
lakini unajua Hoka, kuna ule msemo unaambiwa huwezi kuwa 100%.
Ndio, lakini 98 unaweza kuwa.
Hauwezi kuwa mrembo ukawa msafi ukawa everything.
Ndio maana.